Kristo aliye hai. Asante Bwana, nimekuja hapa polini kwa ajili ya kuomba na huyu anayenitazama na kunifuatilia, na ninakwenda kuomba na watu wengi Bwana. Wengine ni wagonjwa, wengine matatizo maofisini mwao, wengine ni shida katika ndoa, wengine katika huduma zao, wengine Bwana Yesu wanahitaji mahitaji mbalimbali. Ninakwenda kumwombea katika jina la Yesu aliye hai. Umenipa huduma hii ya maombi na maombezi kwenye shida. Ninaomba Bwana sasa huyu ambaye ninakwenda kumwombea, Bwana Yesu kamponye. Na wewe unanisikiliza, yamkini uko na mgonjwa jirani au uko na hitaji. Kama una mgonjwa, weka mkono wako kwenye mgonjwa, kwa mgonjwa ambaye uko naye. Nami ninapokwenda kumwombea, baada ya maombi haya Yesu kamponye. Lakini wengine wana mahitaji mbalimbali. Wewe mwenye mahitaji, weka mkono wako kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, angalia huyu aliyopangiwa, angalia mambo aliyopangiwa, angalia vitu alivyopangiwa, angalia vidole walivyomnyoshea. Kwa jina la Yesu aliye hai, huyu hapa hospitalini Bwana, wamesema hawezi akapona, wamesema ni kansa, wamesema ni HIV. Kwa jina la Yesu aliye hai, Yesu ambaye ninakutaja, unajiita niko ambaye niko, na maana ya niko ambaye niko, una uwezo wa kuwa chochote mtu anachotaka uwe, lakini wewe ndimi, lakini upo popote. Kama una uwezo Bwana, una uwezo pia wa kuwa uponyaji kwa huyu, kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi wamesema anasumbuliwa na nini, aidha ni kansa kwenye ini, aidha ni tatizo katika mwili wake, ninakuombea katika jina la Yesu, pokea uponyaji wako, pokea uzima wako. Unaponifuatilia YouTube, ninakutamkia maombi haya mahali popote upo, iwe ni Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amenituma polini niweze kuomba na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini ninaomba na huyu ana matatizo kazini kwake. Kuna watu wanafuatilia kazi yake, wanataka waharibu kazi yake. Wengine anafanya kazi pamoja nao, wengine ni ndugu zake, wengine ni marafiki, wengine ni majirani, hawajapenda mafanikio yake. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninawakamata, ninawanyonga katika jina la Yesu aliye hai. Waachilie kazi yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutokee, Mungu akupe kibali, nyota yako ikang'ale, asiwepo wa kuizima. Ninaomba na mtumishi wa Bwana, huyu ni mwimbaji, huyu ni mhubiri, huyu ni mchungaji, ana malengo na mipango, anatamani afike viwango fulani kihuduma. Kwa jina la Yesu aliye hai, pale unapotaka kufika, fika kwa jina la Yesu aliye hai. Huu mwaka uwe ni mwaka wa habari njema kwako, uwe ni mwaka wa habari njema kwenye mipango yako, kwenye huduma yako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, kila maeneo uwe ni mwaka wa habari njema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini wako maadui wamekwendea kwa mganga. Ninaona wengine wameenda kwa mganga, wanataja jina lako, wametoa sadaka kwa mganga, wanataka wakumalize. Ninaharibu mipango yao kwa jina la Yesu aliye hai. Haribika kwa moto ulao, haribika kwa moto ulao. Ninatamka baraka kwa huyu. Wale waliokupangia mabaya, wale wamekupangia mabaya, yakawapate wao, lakini wewe pokea mema na baraka. Iwe ni ndugu yako, iwe ni jirani yako, iwe ni rafiki yako, ili mradi yuko kinyume na wewe, Mungu akamshughulikie, asimuache salama. Maombi haya ninakuombea, na unapopitia shida yoyote, ninaomba nenda YouTube, play haya maombi katika jina la Yesu na elekeza kwenye hilo hitaji lako. Mungu amenituma nikuombee. Pokea pale unapotaka ufike, fika. Mipango yako ipangike kwa jina la Yesu. Wanaotaka wazime ndoto yako, wanaotaka wazime nyota yako, wanazimwa wao kwa jina la Yesu ali hai. Ninakutamkia baraka ya kimungu. Mungu akutokee, Mungu atende baraka, Mungu akuponye. Mama, ndoa yako inasumbuka, kuna kahaba amechukua ndoa yako, anacheza na mume wako. Ninamwombea huyo kahaba ahalishe mfululizo, ahalishe mfululizo, na asipoachia mume wako, Kufa na afe yeye kwa jina la Yesu aliye hai. Na ninaombea ndoa yako irudi salama, wewe mama unanisikiliza, lakini wewe unataka mtoto apokea. Ninaombeeni baraka nyingi. Maombi haya kwako yawe ni uponyaji kila itwapo leo, kila itwapo leo. Unapitia shida yoyote, ingia kwenye haya maombi ninayokuombea. Mungu akutokee, Mungu akufanikishe. Watanzania wote nje nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki, bara la Ulaya, unasikia maombi haya, Mungu akutokee. Unataka Bwana afanye nini katika maisha yako? Pokea katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakushukuru umenifuatilia, Mungu aendelee kukutokea. Na kwa mawasiliano yangu piga simu 0756 27 30 49. Mahali popote ulipo nitakuombea. 0756 29 07.